Bana, safari ya masaa mengi kutoka Dar es Salaam takriban kama masaa 6 vile usiku mzima, na tayari mpo katika jiji la Tanga Mkwakwani.
Jiji la raha ya.
Kwanza unaisikiaje leo kutia kambi hapa?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Leo bwana ni tarehe 9 kama sikosei.
Yes.
Tarehe 9 kwa sisi ambao tumecheza mashindano ya kimataifa, tumefika fainali. Tunabadilisha ile neno tarehe 9, tunakwenda kwa usiku wa deni kwa sababu mechi itachezwa saa 1 leo. Usiku wa deni haukawii.
Deni lipi sasa Frank?
Deni lipo. Deni la kwanza ni kwamba watatuambia kwa nini walitupa goli moja hapa. Sisi mechi ya kwanza walitupa goli moja.
Kwenye mechi ino mlipokutana hapa.
Leo tena watatuambia kwa nini watupe goli mbili. Nataka goli 4 kwa sababu Azam tunamudu, nguvu tunayo, nia tunayo na uwezo tunayo, kwa sababu tukiangalia Azam ya 2013, Yanga 1935, yani shehe wangu kutoka miguuni hata magotini hawafiki. Kwa hiyo sasa hivi wamepapatuana usajili wa hapa na pale, wamehangaika, lakini so klabu ya Yanga ni klabu kubwa, maana yake kwamba Azam inabidi akubali matokeo kwamba Yanga hamwezi kwa gharama yoyote.
Kwa hiyo Frank, unaamini kabisa mnaenda kucheza finali kwa sababu pia Simba ana kibarua kizito siku ya kesho dhidi ya Singida Fountain Gate.
Mimi sasa hivi kwa ligi ya Tanzania kiukweli mimi nimemaliza. Siwezi kuiwazia Azam, siwezi kuwazia Simba kwa sababu nimeshacheza na timu kubwa kubwa za barani Afrika kama ulivyoona.
Lakini unakutana na watu ambao wako bora sana Frank.
Ni kweli, ni kweli. Hebu angalia Yanga hii. Hakuna neno lile kwa Mkapa atoki mtu. Hakuna neno kwa Mkwakwani atoki mtu. Kwani inakuwa ni kama mimi na relax tu, na relax tu. Mimi niwaambie waamuzi wa mchezo wa leo wachezeshe kihalali ili wapate bingwa mwenye uhalali, sio bingwa wa kuteuliwa, bingwa mwenye uhalali. Na ndio maana sisi mashabiki wa Yanga kuna jambo moja tunajiuliza sana. Bingwa kama Yanga kwa sababu yeye ndo mtetezi wa hili kombe tunalogombania au ngao ya jamii. Umeelewa? Bingwa atakaa relax tu, akae asubiri hawa wa Simba na Mungo sijui hawa nani hawa Singida wapapatuane huko. Bingwa abaki tu aje amsubiri mshindi ni nani atakayepita ili aje acheze. Lakini kwa Tanzania yetu, ligi yetu tunavyojua, wakiamua lao wameamua, lakini bingwa anatakiwa akae asicheze. Ila kwa sababu ameshatuambia tucheze, sisi tunaruka na yoyote hivi.
Kwa hiyo nataka niambie Frank, unaamini kabisa kwa ubora wenu hamstahili nyinyi muanze kucheza. Mtaka muende moja kwa moja kwenye finali.
Ukiangalia klabu yetu mara mbili mfululizo na tumechukua Arusha, tumechukua hapa hapa Mkwakwani, na klabu yetu imefika hatua ya fainali makombe makubwa haya.
Mmechukua mara mbili mfululizo. Arusha. Yes.
Sawa. Kwa hiyo haikustahili kucheza hatua za awali. Maana yake kwamba ilitakiwa sisi tukutane kama ni Simba ambaye atakutana na atacheza na Singida. Tucheze naye baadaye. Kama ni Singida tucheze naye baadaye, sio sasa hivi. Lakini kwa sababu ameshaambia tucheze, na mchezaji anapenda kuchangamsha mwili wake, na tuangalie kikosi chetu kilivyo. Leo hii nyimbo ile inaimbwa leo, leo ndio leo. Ukishasikia nyimbo hiyo, jua watu wanataka fainali. Jua watu wanataka fainali. Tuangalie burudani baadaye.
Sawa, Arusha ambako mlichukua Azam Sports Federation Cup na hapa mlichukua pia Azam Sports Federation Cup, ukiachana na michezo ya ngao ya hisani ambayo pia mmekuwa mkiichukua kwa miaka miwili mfululizo. Ukiangalia pia kikosi chenu cha usajili msimu huu, Mayele hayupo, mnaona mna nafasi pia kufanya vizuri kwenye kombe la mwanzo kabisa ndilo ambalo linafungua ligi kuu.
Mechi ya ngao ya hisani tukicheza na kombe la FA, tukicheza na Azam hapa.
Yes. Yes.
No Aziz Ki, no Mayele, no problem. Maana yake ni nini?
Hapa hapa.
Maana yake ni kwamba klabu yetu imeimarika. Maana yake sasa hivi klabu yetu hata wasipokosekana wachezaji 4 5 ni tayari tuna kikosi kipana. Ukiangalia tukicheza mechi yetu kubwa ya kirafiki na wale wa South Africa Kaizer, umeelewa? Kipindi cha kwanza tumetoa timu nzima, kipindi cha pili tumeweka timu nzima. Wenzetu kama ulivyoona upande wa pili, wao mwanzo mwisho kikosi ni hicho cho kimoja na wakapata goli 2. Lakini mimi niwaambie, Yanga hii ukiwekea kombe uwanjani, bingwa wa kombe la shirikisho anayejua Yanga ni nani. Maana yake kwamba pamoja na kuchukua ubingwa alifungwa pale na Yanga Afrika pale nyumbani kwake. Kwa hiyo hili ambalo tunaenda kulifanyia sasa hivi ni sehemu ambayo tayari tulishapita. Kufagia tu. Kufagia tu.
Kwa baada ya kuchukua yeye ngao ya hisani, nini ambacho kinafuata sasa?
Tunafagia, tunachukua vikombe vyote.
Azam Sport ligi kuu vyote.
Vikombe vyote tunachukua, maana yake kwamba nia tunayo, uwezo tunayo na wachezaji tunao. Ndio maana ukiangalia klabu ambayo inaongoza sasa hivi kwenye kurenkia, yani renki, unajua renki. Sasa hivi klabu ambayo inaanza kufuatiliwa sana kuanzia Ulaya, Afrika nzima na Tanzania nzima. Maana yake kwamba Yanga Afrika sasa hivi iko juu. Niwaambie ni ukweli. Ni kwa sababu tu waandishi wa habari wa Tanzania hapa Sijui mimi nizungumze nini, lakini ukitaka kuipa Yanga sifa inabidi umalize, kwa sababu sio unaanza kutoa nusu nusu, nusu nusu nusu.
Wana upendeleo.
Leo hii nasifia klabu yangu ndani ya miaka 30 iliyopita ndio inakwenda kucheza fainali ya kombe kubwa.
Lakini Simba wamewazidi
So unapokuja kucheza kikombe kama hichi hapa au ngao kama hii hapa, watupe tu tuondoke nayo. Watupe tu. Na niwaambie tu tumeshakubaliana hii ngao tunaitembeza kutoka hapa, tutatembea mguu mpaka Dar es Salaam kufikisha Dar es Salaam.
Kuna paredi nyingine tena.
Kuna paredi nyingine sio ya kutembea na gari, kutembea kwa mguu kutoka hapa mpaka Dar es Salaam.
Safari mtapitia Msimbazi tena ama sio?
Sisi ni maamuzi yetu. Tutapitia hata airport, tutazunguka tena Msimbazi. Yeah.
Bana saa Frenki, na una salamu gani sasa kwa Azam FC ambao wamejipanga vilivyo? Ukitazama usajili wao, wamechukua baadhi ya wachezaji wenu msimu huu, unaambia nini?
Azam anataka kukua. Ile anapotaka kukua lazima ashindane na timu kubwa. Na nimwambie tu kwamba kwa sababu yeye ni mwaka 2013, mimi ni mwaka 1935, maana yake kwamba nimempita mbali sana. Nimwambie tu aendelee kupambana, aendelee kujipima na Yanga, aendelee kupata uzoefu kwa Yanga, atakuwa. Lakini yeye kukua bado. Bado sana.
Bado kabisa. Unatamani kukutana na Simba?
Mimi simwangalii Simba, natamani kukutana na timu yoyote kwa sababu nia ninayo, uwezo ninao na nguvu ninayo.
Unapiga tu. Basi tukushukuru sana.
Asante sana.
Kameramani, picha imetoka kameramani? Naamini kabisa.
Nimesema hapo hapo.
Umetisha sana.
Unaanzaje kusoma risala? Yaani pale kuna Mangungu, kuna sijui yule CEO wao nani yule Kajima, su Kajima, kuna jaribu tena wadogo kabisa ambao wana uwezo kufanya ile shughuli. Tajiri wa soko umemuona alipokuja kwenye wiki ya Mwananchi, kafika kakaza kiwanjani jukwani, anaangalia burudani. Yaani anaona siku kudubela anapofanya madude yake anacheka, anapiga makofi. Ile ndio shughuli ya tajiri. Anatakiwa afurahishwe, apewe raha. Alafu yeye akitoka mbele ya kamera anasema kauli moja tu, Yanga
Lakini unajua goli Kibu bado yupo.
Kibu Denis Prosper, yule jamaa yule jamaa mpira, mimi nakwambia ukweli, mimi sio mlafi mpira kaka, shughuli ya mpira, shughuli yule bwana, mimi nakwambia, nishakwambia mara nyingi sana, ile mechi ya waganga wa kienyeji iache kama ilivyo.
Drogba. Yupo. Kwani au Diarra amesahau? Mmesahau alichowafanya kule kwenye ngao. Si mnakutana kwa sababu mkutana
Mganga wa kienyeji alifanya mambo yake na juhudi kubwa, wakapata matokeo kwenye ile mechi, lakini sio, haikuwa mechi ya kifootball.
Kwenye ile mechi. Kwa kwani hapa tena.
Na ndio maana umeona kwenye documentary ya Young Africans 2022 2023 tumeiweka kwamba kama umeiangalia ile documentary ulimwona Engineer Hersi anasema kwamba tumetoka kwenye mechi dhidi ya Club Africain, alafu tunaenda kucheza na mtani. Cha ajabu hiki ni kipindi cha kiangazi, alafu kikatokea masika ya ghafla hapo hapo. Kipindi cha kiangazi, mvua inaanza kunyesha alfajiri, asubuhi, mpaka mechi inaisha. Mechi ikiisha, kuanzia hapo hakuna tena mvua mpaka tunarudi nyumbani kupumzika, na kesho yake jua limerudi kwenye kiangazi chake vile vile. Sasa hiyo ilikuwa mechi ya mpira wa miguu, yaani mtu analeta mvua
Kwa unataka kuniambia kuna namna ilifanyika?
ndio Kibu anajua sasa alipewa nini, lakini.